Amen. Na wasalimu kanisa katika jina kuu la Bwana Yesu. Tunamshukuru tena Mungu wa mwanzilishi ndani ya mtumishi wake Emmanuel Kea Mzungu kwa nafasi aliyotupa ili tukusanyike. Amen. Haleluya. Mungu wa mwanzilishi ana kusudi. Kwa hivyo kabla hilo neno la uzima wetu na amani yetu, tuna matangazo kidogo ya ndoa ambayo nitayasoma kama ifuatavyo. Tangazo moja ni mara yake ya kwanza, mara yake ya pili, na la pili ni mara yake ya tatu na ya mwisho. Leo tarehe 12 mwezi wa 9 mwaka 2021. Hii ni mara ya pili tunaitangaza ndoa baina ya ndugu Isaac Mwatia Mutoko na dada Margaret Kazo Kazungu. Ndugu anaishi Mtwapa katika gatuzi la Kilifi. Alizaliwa Mkuyuni, Bungoma katika gatuzi la Bungoma. Baba yake ni marehemu Francis Mutoko Matanga na mama yake ni Mary Mwanzi Mutoko wa Mkuyuni katika gatuzi la Bungoma. Dada anaishi Nyali katika gatuzi la Mombasa. Alizaliwa Gede katika gatuzi la Kilifi. Baba yake ni Kazungu Ndeje Jira na mama yake ni marehemu Nzingo Ndeje wa Gede katika gatuzi la Kilifi. Ndoa hii inatarajiwa kuunganishwa siku ya Jumamosi tarehe 25 mwezi wa 9 mwaka 2021 katika kanisa la Miracle tawi la Mtwapa. Leo tarehe 12 mwezi wa 9 mwaka wa 2021, hii ni mara ya tatu na ya mwisho tunaitangaza ndoa baina ya ndugu Manuel Wanyonyi Makoha na dada Susan Nabwire Buluma. Ndugu anaishi Ruiru katika gatuzi la Kiambu. Alizaliwa Charanganyi katika gatuzi la Trans Nzoia. Baba yake ni Peter Makoha na mama yake ni Nora Nangehe wa Kitale katika gatuzi la Trans Nzoia. Dada anaishi Rongai katika gatuzi la Kajiado. Alizaliwa Samia katika gatuzi la Busia. Baba yake ni Patson Charles Buluma na mama yake ni Scovia Nekesa Were wa Kitale katika gatuzi la Trans Nzoia. Ndoa hii inatarajiwa kuunganishwa siku ya Jumamosi tarehe 18 mwezi wa 9 mwaka 2021 katika kanisa la Miracle tawi la Kahawa, Nairobi. Kama kuna jambo lolote au neno lolote linaloweza kusababisha kuzuia kuunganishwa kwa ndoa hii, kwa ndoa hizi mbili, tunawaomba kwamba jambo hilo au neno hilo liwasilishwe kwa wazee wa kanisa walioko makao makuu, ili waharusi hawa wakaweze kusaidiwa, ili waweze kuendeleza vyema maisha hayo mapya wanayoyaendea. Amen.